Kwamba wewe kijana ambaye unakuwa na tabia za namna hiyo, kucheza nao mashangazi, kwanza maisha yako yanaharibika. Usihisi kwamba unalelewa, maisha yako yanaharibika. Kuharibika kwanza, yule shangazi hayuko tayari kuzaa na wewe, hayuko tayari kuzaa na wewe. Sasa wewe utafika mahala umri unaenda, huna mtoto, huna chochote, lakini yule shangazi atakuja atakuacha mahala kwenye maisha yako, utakuwa huna malengo mengine, kwa sababu huna biashara, huna chochote. Ulikuwa unategemea tu uende kwa shangazi akupe hela, muendelee na upuuzi wenu. Mimi nauita upuuzi, lakini kijana unatakiwa ujitume, ufanye kazi kwa bidii, maisha yako yasogee, uwe na malengo na misingi iliyokuwa imara, lakini sio kulelewa na shangazi.
Lakini tukirejea nyuma tunagundua kwamba wanaotengeneza haya matatizo sio vijana. Tunaona hawa mashangazi hawa hao inaitwa mishangazi, hao ndio nafikiri chanzo cha kuwafanya vijana wavutike na wasogee kwao, kwa sababu kama hawa mishangazi hawa.